Walillahil hamd.
Takbir, takbir.
Tumekuwa na ninyi, lakini na mimi binafsi nadhani nimefanya na wewe kazi si mara moja si mara mbili, pamoja na kwamba nilikuwa Urambo wakati ule, lakini nimekuja kufanya kazi hapa na ninyi mara zaidi ya nyingi tu, na shekhi wangu wa wilaya pale. Mara nyingi nimekuwa nikija hapa nafanya shughuli pamoja na nyinyi, lakini sasa nimeletwa, ninaomba sana ushirikiano na nyinyi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anathamini sana shughuli hii ya siku ya leo, kwamba shughuli hii ni sehemu ya kazi za serikali, lakini sisi tunatoa huduma ya kibinadamu. Huduma ya Mwenyezi Mungu serikali haifanyi. Serikali yetu kikatiba tunasema ni serikali ambayo haina dini, lakini watu wake wana dini, na hatuingilii uhuru wa kuabudu kwa mtu. Kwa hiyo tunatambua sana jinsi ambavyo nyinyi mnatusaidia. Sasa nyingine hii mnayofanya, mashehe wangu mlioko hapa pamoja na viongozi, kazi mnayofanya kwa sehemu nyingine ni kazi ya serikali. Sisi kazi yetu ni kusimamia ulinzi na usalama maeneo mbalimbali, kusiwe na majambazi, kusiwe na nini. Nyinyi mnawaita, mnakuja, mnazungumza nao, mnawabadilisha imani yao sasa wawe watu wema. Kazi hiyo inafanyika kwenye misikiti ikiwemo pamoja na msikiti huu. Tumieni vizuri msikiti huu kwa ajili ya kutoa neno la Mwenyezi Mungu, ili wale wanaofanya uovu katika maeneo mbalimbali wamrudie Mwenyezi Mungu, ili na sisi kule serikalini kazi yetu iwe rahisi. Tunapokuwa na watu wema, kazi ya ulinzi na usalama inakuwa haina tija tena. Kwa hiyo tunategemeeni sana, na sisi tunawashukuruni sana kwa jinsi ambavyo mnatusimamia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa amenieleza, amenituma haya kwamba niwashukuruni, lakini na nyingine ya faida ya msikiti huu mganga mkuu taja, nadhani inatosha na tusirudie kwa ajili ya hali hii ya hewa. La pili, amenituma vile vile niwashukuru sana wafadhili wetu. Wafadhili wetu mliotoka Oman nadhani, na amenitajia Dr. Yunus. Mimi nilikuwa simfahamu, lakini akanitajia akaniambia shukran sana kwa kazi kubwa unayofanya katika mkoa wetu. Kwa hiyo naomba upokee shukrani hizo. Baada ya shukrani hizi sasa na mimi nimejitambulisha, nitafanya kazi na nyinyi usiku na mchana. Muda wote ofisi yangu iko wazi pale. Kuna jambo lolote karibu tutazungumza, lakini nategemea kwenye wiki inayokuja inshallah nitawaiteni viongozi wote wa dini. Uongozi wa kwangu ni uongozi shirikishi. Kwa wale ambao tumekaa nao, tumetoka nao Urambo, wananifahamu vizuri sana. Sipendi kuongoza kwamba mimi nafahamu kila kitu. Mimi ni mkuu wa wilaya niliyeteuliwa, na bahati mbaya mkuu wa wilaya ni mmoja tu. Sijui tunaelewana eh? Ni mmoja tu kwa sasa hivi ni mimi, lakini si kwamba mimi ninastahili kuwa mkuu wa wilaya. Wapo walionizidi kwa mambo mengine mengi tu. Sasa bahati hiyo imeniangukia mimi, lakini na mimi natambua kwamba ni bahati hiyo. Nitafanya kazi pamoja na wazee wangu, pamoja na viongozi wangu wa dini ya Kiislamu, pamoja na viongozi wengine wote wa dini, viongozi wa vyama vya siasa wote kwa pamoja. Nitafanya kazi pamoja na nyinyi ili mradi tushamirishe Tabora yetu.